Hi guys, how are you? I hope mko salama, pia mimi niko salama, nashukuru Mungu. First of all, I want to say thank you so much for supporting my channel. We are about to 2K subscribers. Oh my God. Tumekimbia sana. Hey, si mnanipenda? Guys, tumebakisha only 150 tuweze kufika 2K. Guys, si mni surprise na hiyo 150 tufike to 2K. Akiwoye. I know vile mnanipenda, mtanisupport. Tutaweza kufika 2K very soon. Yeah. So guys, thank you so much for always coming to support me. Thank you so much for my new subscribers. My name is Lilian or Mamake Lisa. Yeah, Lisa is my daughter. Yeah. So guys, today I want to teach someone or anyone outside there how to send your money in Kenya through your mobile. Yeah. So nataka kukufunza vile utakuwa unaweza kutuma pesa zako direct Kenya ukitumia simu yako bila kwenda kwa bank. Najua huku wengine wanasumbuana na mabosi sana wakisema wapelekwe bank, wanazungushwa, wanazungushwa, mara unakopwa pesa haurudishiwi sababu wanajua uko na pesa hapo, na ukiwaambia wakupeleke bank hawataki kukupeleka. So Lilian is here to teach you how to send your money through your phone. Hakuna stress za kwenda bank. Kitu utafaa kufanya, mimi ile kitu najua, ambia boss wako aende akufungulie MoneyGram, bank ya MoneyGram. Achana na hizi propaganda za ati usifungue bank huku. Mimi nataka nikufunze leo yenye nimetumia for those 2 years nimekaa hapa. Since nikuje huku nilifunguliwa nikiwa na one month. Kutoka hapo mimi natumanga pesa zangu na simu yangu. Hakuna mtu hujuanga banki yangu iko na pesa ngapi. Mimi mwenyewe ndio najua na najuanga, na mimi ndio natumanga pesa yangu nyumbani na simu yangu mimi mwenyewe. So mtu asikudanganye ati utaibiwa pesa yako. Hapana. Hiyo siku ya kulipwa ikifika, utaona message kwa simu yako, pesa yako imeingia kwa akaunti yako. We mwenyewe kama hutaki pesa yako ikae huku, unachukua simu yako, unatuma pesa yako nyumbani, unawekewa pesa kwa M-Pesa yako. Na please watu, hebu niwachanue, acheni kutrust mtu yoyote na pesa yako. Ati unatumia ati mamako pesa kuwekee kwa bank. Mtu wangu utalia. Mliona yule demu alikuwa analia hapa? Pesa ya miaka 4 yote anatumia mamake. My friend, siku hizi hakuna mtu wa kutrust na pesa zako, hata kuwe mamako ama nani ama nani. Pesa yako tuma Kenya, waambie wakuwekee kwa nini? Kwa M-Pesa yako. Kitu ingine nataka, hiyo nitawafunza siku ingine, hiyo ni video ya siku ingine ndio mnini. Nitawafunza vile utakuwa unaweza kuangalia akaunti yako, nini, pesa yenye iko kwa banki yako. Kama unatumia Equity, hiyo ndio najua sababu ndio bank natumia. Nilikuwa naogopa kuweka pesa kwa Equity sababu sikuwa na Equitel. But niliweza, yani hata nikiwa hapa mimi na operate na simu yangu, natoa pesa yangu kwa akaunti na simu yangu na sina Equitel. Hiyo ni video ingine nitafanya siku ingine. Niwafunze vile utakuwa, wenye wanaogopa, vile utakuwa unaangalia pesa yako kwa Equity uone kama iko ama hukuwekewa. Ni rahisi sana. So mimi hata sinanga stress ya kusema ati nitaenda nipate pesa yangu sijui haikuwekwa. Ikiwekwa tu naenda kwa simu yangu naangalia kama imewekwa. Kuna namba unaangalia nayo, but hiyo ni video ya siku ingine. So video ya siku ya leo mi nilikuwa nawafunza kunini, kufanya nini, kutuma pesa na simu yako bila kwenda bank. Si lazima uende bank. Ambie boss wako akufungulie MoneyGram. Na rate ya MoneyGram inakuanga juu sana kuliko ya Western Union. MoneyGram iko juu, alafu advantage ya kutuma pesa na simu nini iko juu, rate iko juu kuliko kwenda bank. Yeah. Ukiweza kutuma na simu rate iko juu kuliko kwenda bank. So nataka leo niwafunze vile utakuwa unatuma pesa yako Na simu yako. So guys, let's do this. So guys, hii ndio aka kasimu natumia kako na kamera poa kama hii yangu. Hii yangu inakuanga simu poa sana. Ukitaka kubuy simu, by the way, buy Huawei Y9 2019. Simu poa sana sana. I think mnaonanga kamera yangu vile inakuanga poa. So hii natumia haina kamera clear, lakini nitaweza kukufunza vile utakuwa unaweza kutuma pesa zako. So ukifunguliwa MoneyGram, ambie boss wako akufungulie hiyo app ya MoneyGram kwa simu yako. Ukiona hapa inaitwa SNB E. Kuna account utapewa huko nini bank, utaangalia hata wewe mwenyewe unaweza fungua, lakini ni process ndefu. Ambia boss wako akufungulie hii app. Kwa hiyo hapo unaendanga hapa, unaifinya. Unaona, tunangoja ifunguke. So unaona imefunguka. Hapa unaweka jina lako, username. Hii sitawaonyesha, nitaficha kidogo tu, niweke, nifungue hapa alafu niwaonyeshe. Allow me, allow me guys. Hii ni privacy yangu, so nitaweza kuificha ndio niweke password. Ukikuja hapa unaona una operate na simu yako, unaweka password na username. So hakuna ati boss wako ati ata nini atakuja kusema ati anajua. Ah. Bado nafungua. Bado nimesahau. Nimekaa bila kutuma pesa. Yeah, as you can see inafunguka. So unaona mtu akiwa bila na simu yako haezi akanini. Unaona kuna kodi na kutumia ndio uweze kufungua hiyo app. Huwezi fungua kama huna code. So unasema allow. So mtu hawezi fungua akaunti yako kama haina. Ah, hii sikuwa nimeona vile inasema. So ukitaka kutuma pesa yako unakuja hapa. Exclusive get your SNB credit card.